Habari, naitwa Isaya Kandonga, ni Programs Manager wa hapa Plus TV, channel namba 294 kwenye DSTV. Leo nina habari njema kwenu wa Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Tunayo furaha kubwa kama Plus TV kushirikiana na Jackson Group Limited ambao wao wanaandaa tamasha kubwa la ndondi nchini Tanzania linaitwa Rumble in Dar awamu ya pili, ambapo linashirikisha mabondia maarufu nchini Tanzania, ambacho kimetusukuma sisi kama Plus TV kujiunga na wenzetu wanaoandaa pambano hili. Cha kwanza ni kusupport vijana wa Kitanzania wenye vipaji. Kumekuwa kuna vijana wengi sana mtaani ambao wana vipaji lakini hawana sehemu ya kuvionyesha. Jackson Group imekuja na platform, lakini sisi kama TV station ambayo inaonekana Afrika nzima, tukaona ni wakati sasa wa kuionyesha Afrika vipaji vya ndondi ambavyo viko nchini Tanzania. Kwa hiyo ndo sababu kuu ya msingi, lakini sababu nyingine kubwa ni kuhakikisha wewe mtazamaji wetu unapata kile unachostahili, kwa sababu ni jambo ambalo sio la kawaida kwa nchi yetu kuwa na vipaji vya aina hii lakini havionyeshwi kwa watu kupitia platform kubwa kama hii ya kwetu. Kwa hiyo ni fursa kwako wewe mtazamaji kuweza kujionea kile ambacho tumekuandalia hiyo siku ya Mei 28. Rumble in Dar haitoi tu jukwaa kwa vijana wenye vipaji, lakini inaonyesha uwezo wa vijana hawa kwa mataifa mbalimbali. Kwanza kwa kuunganisha kati ya vipaji na biashara, ili vijana hawa waweze kubadilisha maisha yao. Watakie kila laheri vijana wetu, mashujaa wetu Hassan Mwakinyo, Shaban Jongo, Ibrahim Class waweze kupeperusha bendera ya nchi yetu vizuri, mikanda yote mitatu ibaki hapa nchini kwetu. Lakini pia kila mmoja wetu ni fursa sasa ya kuweza kuwaombea vijana wetu. Wewe ni kocha, wewe ni mtazamaji wa kawaida, wewe ni shabiki, mdau wowote wa ngumi nchini Tanzania, tuwaombee vijana wetu waweze kufanya vizuri na tuwa support, tuwe nyuma yao.